Pale ukiwa na Mheshimiwa Governor Mutula Kilonzo, tukazunguka na yeye kila mahali Governor Mutula, na nakumbuka Governor Mutula akikwambia mambo mengi uongezee, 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 ukasema sawa, Governor ameuliza, ukaongezea. Kule Makueni. Tukaenda kule Kitui, Governor Malombe hata alikuwa anaenda na ndege yako, mkazunguka na yeye, mkaongea miradi tofauti, akaitisha, akakamua, akaitisha. Hata jana alikuwa huko kwa State Lodge akiwa na baraza lake la mawaziri wakipanga mikakati ya maendeleo ya watu wa Kitui, na ukamruhusu, na tunasema asante. Hata leo asubuhi alikuwa hapo. Naona pia Wavinya pia amefika. Hajafika? Basi kama hajafika, mimi nitachukua usukani huo, nitakuuliza mambo hayo tukaa chini kwa niaba ya watu wa Machakos, sababu unaona kuna makosa hapo kidogo. Mheshimiwa Rais, wakati tunaongea kuhusu mashujaa, wewe ni shujaa wa maendeleo na hawa watu wanapenda maendeleo. Mheshimiwa Ondese kwitia nese kindu imwitilie nese mutwanye nese kwitia ndibatawa atio mundu la wise kwitia muno ni William Ruto, na yeye na maendeleo, na maendeleo yako ni ya upesi na inakuja kwa njia ambayo inafaa, na nakuambia asante sana kwa sababu huo ndio uongozi tunataka katika bara letu la Afrika. Kwa muda mrefu tumedanganywa, niseme nisiseme, niseme niseme, tumedanganywa na mpango wa kuambiwa tungoje. Mpango unaitwa Political Poverty Strategy, wakwambia watu kaeni hivyo hivyo mngojee. Kwa Kikamba unaitwa vomwe na vayetwa, na tumeumia sana. Sasa tunataka kutangaza hapa tukiwa mtune ya kwamba huo mpango umeishia mbali. Sisi tumechanuka macho, tunasema ya kwamba freedom is coming to Ukambani. This is the time for liberation. Hii strategy yao ya colonization of the mind hatutaki. Watu wanataka maendeleo. Kaminda aendie na kila wekitata kila waitetiwe we tieti kila kukaingo ingi tiasia ni bololoe ni bololoe mayenda na mate kwenda bekwekata ni bekololoa ti kwenda mondo angi, because you can fool some people some of the time, but you cannot fool all the people all the time. Kwa Mheshimiwa Rais tunasema asante sana, endelea kuja hapa Ukambani utusaidia na maendeleo ndio tuendelee mbele. Mundu amwika nesa tika hata mundu nukwika nesa ndo twete maendeleo twende kumukamwa anu makote kote mali na itu mutungi amubea tiasia nuwe aende tio mwisi mutua nyenenda na balaba usinda tio mwisi nunga balaba usinda Ruto timwe malameana titutam. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, huyu bwana Caleb amesema mambo matatu, ndio? Kwanza ipanuliwe na Waziri Alice, tutaongeza nyinyi milioni 50 ya kujenga, ya kupanua hii soko. Mnanielewa? Mpaka wale wafanyabiashara wote 600 plus watoshee hapo ndani. Tunaelewana? Hii barabara hii mumesema mnataka barabara ya kuzungusha hapa ndio matope isiharibu mboga yenu. Mimi nimekubali Waziri Alice, weka pesa hapa tuweke kabro yote izunguke mpaka pahali pale wananchi wamesema hiyo barabara tutatengeneza. Yule contractor anafanya hiyo kazi, amefanya kazi mzuri, hata hii ya kabro apatiwe afanye hiyo kazi. Si namna hiyo? Mumesema vile vile kuna kiwanja hapo chini, sijui ni inaitwa Lilongwe, ni kiwanja ya hapa hapo Lilongwe. Sasa wewe Caleb, tafuta contractor, nitakupatia milioni 10 utengeneze hiyo kiwanja hapo, hiyo kiwanja ikue chonjo, si namna hiyo? Alafu Caleb amesema wale wafanyabiashara 600 plus ambao wanataka kuingia hapo Krismasi, si ndio? Hao wafanyabiashara ni kina nani? Wapi nione hawa biashara ya kwenda pale? Nyinyi ndio watu wa hata wewe ni mfanyabiashara ya huko? Bas, wewe Caleb, siku ile mnafungua soko hiyo hii December, nitakupatia milioni 5 upatie hawa wafanyabiashara waingie huko na stock mpya ya kuinua biashara yao. Si mambo ni bottom up ama namna gani? Si tusaidie hawa wafanyabiashara wakiingia pale waingie na stock mzuri, ama mnasemaje? Tuendelee namna hiyo? Watu hapa tuendelee namna hiyo ama mnasemaje?
Sasa sikizeni ndugu zangu, mimi nataka nimalizie kwa kusema tuko na viongozi wengi, lakini sasa tunapeleka mkutano ile kubwa kule Machakos Town, si namna hiyo? Huko mimi naenda kuanzisha affordable housing, mimi naenda kupatiana funguo ya ile manyumba iko tayari, mimi naenda kuanzisha zingine, kwa sababu nimesema hii Ukambani haitabaki nyuma tena. Nasikizeni watu wa Mtituni, hii Ukambani iko na wananchi wazuri sana. Kwanza kule mbinguni, mimi nafikiri watu watatutangulia mbinguni ni watu wa kutoka Ukambani, kwa sababu wako na roho mzuri na wako na sura mzuri na wako na mambo yao ni mzuri. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi nimesema kwa vyovyote, mimi siwezi kukubali tena hii Ukambani ichezewe karata ya mambo ya upinzani na watu hawana mpango ama hawana sera. Mimi na nyinyi tutatembea pamoja, ama mnasemaje watu wa Mtituni? Tutembee pamoja ama tutembee pamoja? Bado mnataka kucheza karata ya upinzani? Si tutembee pamoja kwa tuunde serikali pamoja? Wangapi wanasema tutatembea pamoja? Tuko pamoja? Bas, hapa niko na Nimrod Mbai, mpigeni makofi, mbunge wa kutoka kule Kitui. Hapa niko na Mwengi Mutuse. Nyinyi mnajua huyu Mwengi Mutuse? Kuna jamaa mwingine alijaribu kutuletea kisirani Mwengi Mutuse, akapita na yeye ameenda akiendanga. Hapa niko na ndugu yangu Mheshimiwa CNN, mbunge wa kutoka Mwingi West, mpigeni makofi. Niko na Fabian Chule, mbunge wetu wa Kangundo, mpigeni makofi. Niko na Joshua Mwalyo, mbunge wa Masinga, mpigeni makofi. Niko na dada yetu Rachel Nyamai, tulikuwa kwake jana kule Ikutha, mpigeni makofi. Niko na huyu mrembo anaitwa Terry Mbaika, ni principal secretary wangu wa mambo ya transport, mpigeni makofi. Niko na huyu mungwana anaitwa Jonathan Mweke, permanent secretary wa mambo ya livestock, mpigeni makofi. Niko na MCA wetu hapa, mpigeni makofi, anaitwa Kuka. Niko na ndugu yangu hapa mwingine na wadosi wote. Ndugu zangu watu wa Mtituni, tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee pamoja? Mtituni hoye! Harambee! Harambee! Asanteni sana, tunawapenda sana. Mungu awabariki na tuko pamoja na nyinyi. Thank you very much. God bless you. Ambie hiyo ni siasa duni, siasa ya watu wajinga na siasa ambayo haina nafasi katika taifa letu la Kenya. Watu wa Ukambani hoye! Mwala hoye! Si mnakubali tuungane jameni? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Na mimi nimekuja hapa Machakos kuwaambia kwa serikali ya Kenya katika program ya affordable housing tumewapatia shilingi bilioni 24, tumewapatia pesa ya hostels, tumewapatia pesa ya market. Tuhakikishe ya kwamba wakati mambo ya maendeleo inaendelea Kenya, Mwala na Machakos na Ukambani iko katikati ya mambo hiyo ya maendeleo. Tunaelewana jameni? Mwala tunaelewana? Mimi nitarudi hapa mapema mwaka ujao kwa sababu ya project yenu ya maji. Hapa tuko na project kubwa ya maji ya shilingi bilioni 1.5, na nimeambia wizara wakamilishe hiyo mradi in the next 3 to 4 months, lazima iwe imekamilika, ndio wananchi wa hapa wapate maji, wananchi wa hapa wajivunie kwamba wao ni Wakenya. Wakati tunajenga barabara, tunawawekea stima, tunajenga hostels ya watoto wetu, tunajenga masoko, tunainua mambo ya uchumi ya sehemu hii, ndio Mwala, Machakos na Ukambani iende mbele. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee na kazi? Mimi nataka niwaambie mambo mawili ya mwisho. Mimi nawaambia jameni, tumesema ya kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Mimi nimeweka pesa nyingi kwa masomo ya watoto wa Kenya. Tumeajiri waalimu, sasa itafika waalimu 100,000 kufikia Januari. Tumetengeneza madarasa 23,000. Tumeweka funding model mpya Ya kuhakikisha kwamba watoto wa TVET na watoto wa university wanapata pesa ya kutosha ya kuwasomesha, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa kwa taifa la Kenya. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Tuna